Bwana James, kwani ni nini kimetokea?
Yo, Naenda hospitalini, mtoto anaumwa, mama yake amenikimbia, hata sijui nifanyaje mimi mwenyewe.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Sasa unaenda hospitali gani?
Mtoto amesikia homa, sijui hata ni homa aina gani, kwa sababu mimi mwenyewe hata mambo na magonjwa hata mimi sielewi. Ndio maana nampeleka huko Diani Hospital nione kama naweza tibiwa sasa hivi.
Una habari James?
Hata kidogo.
Una habari kwamba hospitali nyingi sana zimefunguliwa hapa Kwale?
Sehemu gani na gani jamani, mbona mimi sioni mtoto wangu anateseka hivi?
Hey, sikiza nikwambie, usiende pale mbali. Nenda hapo nyuma, kuna hospitali inaitwa Kilolabwa.
Sehemu gani?
Dispensary mpya.
Sehemu gani?
Unaona hapo kwako ambapo naishi? Hapo nyuma kwa Mzee Juma. Ukiteremka hivi, basi unapata hiyo hospitali.
Kuna madaktari kweli ama ni hospitali tu imejengwa hivyo hivyo?
Ndugu yangu, sisi ni hospitali zilijengwa kwa minajili ya kutusaidia sisi wananchi.
Na madawa yako?
Madawa yapo, madaktari wenye wamehitimu hapo na kila kitu kipya, yaani mpaka vifaa, atapimwa alafu atapewa dawa.
Sasa kwa hiyo sasa ngoja nirudi nyuma nikimbie nione kama nitakuja pata tiba nzuri.
Usiende huku, unaenda hivyo upite hapo kwa Mzee Juma vile nilikwambia, teremka, apimwe, apewe dawa, atapona mtoto wako.
Asante rafiki yangu, ngoja nikimbie, baadaye tutaongea kwa simu.
Sawa. Haya bana, ndugu yangu.
Mitaa, soko limejaa, kilimo kwa wingi, nafaka.